Na sasa hivi tunataka shule yetu ya Bugayamba, madam tumeifungua leo, ningetamani hata ili tatizo la kukosa chakula shuleni tuwe na azimio kwenye huu mkutano kwamba tutengeneze utaratibu watoto wetu kupata chakula hapa shuleni. Wangapi mko tayari? Wangapi mko tayari kwamba watoto wetu wapate chakula hapa shuleni? Wangapi mko tayari? Asante sana. Kipo chakula? Hebu jipigieni makofi wazazi. Kumbe kama kipo chakula, hebu jamani jipigieni tena makofi. Na mimi kwa jambo hili mwalimu, kwa sababu wazazi wameshaonyesha njia na mimi nimeshasema hapa nitakuwa mlezi wa wilaya nzima, lakini hapa nalea zaidi. Nitawaleteeni magunia ya mchele 5. Nitakwenda kusaga unga wa lishe kwa ajili ya watoto wangu na wajukuu wangu. Nitaongea na bibi lishe wetu wa halmashauri ya jiji la Mwanza atutengenezee uji mzuri wa lishe ili watoto wangu hawa wanywe uji mzuri waweze kuwa na akili zilizo nzuri. Nawaomba wazazi wenzangu, wa kwangu unga ukiisha, sawa? Na nyie mkafanyeje? Na ili unga uwe salama, mimi nitaleta tu fedha, sitaupika, sitautengeneza mimi. Nitaleta fedha, kamati ya manunuzi ifanye hiyo shughuli, afisa lishe aje hapa awafundishe, si ndio? Tuchanganye sisi wenyewe ili tuwe na jambo endelevu. Mnasemaje? Lakini tukianza msimu wa kuvuna dengu, msimu wa kuvuna choroko, ili tujivunie kwamba siku ya leo tarehe 29 alikuja mkuu wa wilaya na si mwingine ni mimi Amina Makilagi. Shule yetu sasa inashika nafasi ya kwanza kiwilaya, inashika nafasi ya kwanza kimkoa. Ninatamani tukashindane na Butimba, si ndio? Kuna ile Butimba B, Butimba A. Butimba B ndio inayotuheshimisha kimkoa. Sasa kwa kuwa na mimi nimefika hapa mkuu wa wilaya na wazazi mnipe ushirikiano, tukashike na sisi Butimba B. Sasa vitu vizuri haviji hivi hivi. Natamka rasmi kuizindua leo tarehe 29 mwaka 2024. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa diwani alinishawishi nikaja, akanionyesha jitihada zenu za awali. Mlikuwa mmejenga misingi yenu pale, lakini nafikiri ilikuwa misingi minne. Baadaye akaja kupambana na mimi kwenye kamati ya fedha kule, akaniambia nimekuonesha misingi yangu lakini wewe unisikii. Kiukweli Mheshimiwa leo nikupongeze. Kutokana na jitihada zile ilibidi nimshawishi mkurugenzi atoe fedha kwa ajili ya kuanzisha kuendeleza mradi huu. Lakini Mheshimiwa mkurugenzi alichokifanya akaandika barua TAMISEMI ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan akaruhusu fedha kiasi kilichotajwa na mwalimu mkuu kuja kukamilisha jitihada za wananchi hapa Bugayamba. Hongereni sana wananchi. Sasa shule tunayo kama mnavyoiona, inapendeza sana.
Wote mliopo hapa ninawapenda. Mkuu wa wilaya mama yetu ninakupenda. Yaani nimekupenda bure.
Wacha.
Mpeni maua yake. Mimi maoni yangu hapa shuleni watoto wetu wako vizuri. Tunamshukuru Mungu, tuna mwalimu mkuu ambaye anaijua kweli ya Mungu, anawafundisha watoto wetu vizuri, hata walimu wengine wako vizuri na watoto wetu. Tunamshukuru Mungu na watoto wetu hapa Bugayamba ni waelewa, si kweli?
Kweli.
Ni kweli eti?
Yes.
Watoto wetu hapa Bugayamba ni waelewa na wazazi wetu wa hii shule ya Bugayamba wote ni waelewa.
Yes.
Ninawapenda bure wote. Ninawapenda, Mungu awabariki. Mkuu wa wilaya karibu sana, diwani, maafisa elimu na wenyekiti wangu wote hapo, kamati kuu yote na mwalimu mkuu wangu hapo.
Ndio maana ya mkuu wa wilaya kuja kuizindua hii shule. Ana maana kubwa sana kwa sababu yeye ameshinda hapa, amekuja kila siku kuhakikisha kwamba hii shule inajengwa. Kwa namna ya kipekee mkuu wa wilaya nikupongeze sana. Pongezi nyingine Niwapongeze sana wananchi wa Bugayamba. Wananchi wa Bugayamba safi! Kwa kweli niwapongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Wananchi wa Bugayamba ndiye waliotufanya leo tuwe hapa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.